Huko Malindi, eneo bunge la Ganze katika kijiji cha Ndugumnani, hali ya umaskini unazidi kuwahangaisha wakazi, huku viwango vya ukame ambao umepelekea kuharibika kwa mazao kijijini kukisababisha njaa na utapiamlo kwa watoto na watu wazima, pamoja na kukandamiza mipango ya afya ya uzazi. Hali hii imepelekea baadhi ya mashirika yasiyo ya kiserikali kutoa elimu ya afya ya uzazi na huduma nyingine za kiafya kwa wakazi hao. Mkurugenzi mtendaji wa shirika moja la kibinafsi Bi Nelly Munyasi anasema kuwa hali ya umaskini na ukame ndiyo tatizo kuu linalowahangaisha wakazi wa kijiji cha Ndugumnani, lakini kwa kuwa shirika hilo halina uwezo wa kutoa chakula cha msaada, ameiomba serikali na mashirika ya kibinadamu kuwasaidia.
The problem here is food. There's famine, there's no rain, there's drought. So really, you can see the faces of the population speaks. You see a mother carrying a baby, the baby is malnourished, the mother herself is also equally malnourished. For us, we are just responding to their reproductive health needs. Like I said, contraceptives, access to contraceptives. Pregnant mothers need to be seen. They cannot go to facilities because they can't even afford the transport to the facilities.
Anastasia Amina Pola kutoka kijiji cha Nzikunze anasema kuwa alijifungua mtoto wake wa kwanza wa kiume akiwa na umri wa miaka 15, akilaumu umaskini kama chanzo cha matatizo yake, huku akisikitika kuwa alilazimika kumtegemea kijana kumpatia mahitaji muhimu kama vile sodo, kwani wazazi wake hawakuwa na uwezo, na katika harakati hizo alilazimika kukubaliana na matakwa ya ngono kutoka kwa mfadhili wake na kupata ujauzito.
Mimi ni msichana ambaye nilizaa nikiwa niko na miaka 15. Changamoto ambazo tunazipata mpaka tunazaa tukiwa bado tuko na umri wa chini. Umaskini huku umekithiri. Unakuta kama ni mambo na sodo, mzazi hana ile pesa kwa upate sodo. Sasa inakubidi kuna kijana yeye yuko nayo ile pesa kwa anaweza kupa ukapata sodo. Sasa anakupa, lakini baada ya hapo kuna malipo ambako ni kufanya kitendo cha ngono na yeye. Kufanya kitendo cha ngono ni hiyo mimba ambayo unaipata usipokutarajia.
Pia analaumu shinikizo la rika na tabia ya kutojali miongoni mwa baadhi ya wazazi kuhusu mahitaji ya watoto wao, wakiwaacha mikononi mwa wanyanyasaji ambao huwaendea wasichana hao kama wasamaria wema na kuwaacha na ujauzito. Hata hivyo, anashukuru shirika moja la kibinafsi ambalo linawahamasisha wakazi wa Ndugumnani na maeneo mengine kuhusu afya ya uzazi pamoja na kutoa huduma za kiafya bila malipo.
Kitu chengine ni peer pressure. Tuna msukumo wa marafiki. Hawa marafiki zetu wenye tuko nao wengine, unakuta yeye ana uzoefu na kile kitendo cha ngono, wewe nao anakushawishi pia unaingilia kwa hiyo group. Kitu chengine, hawa wazazi wetu pia wanachangia, kwa sababu saa hii venye kuko na hii hali ngumu ya uchumi, wanaenda kazini hawa wazazi. Huko kazini hata hawatajua huku nyumbani ni kitu gani kinaendelea.
Saumu Chengo, ambayo sio jina lake halisi, anasema kuwa alilazimika kutafuta huduma za afya ya uzazi kwa siri kwa sababu mumewe alikataa matumizi ya aina yoyote ya upangaji uzazi. Kwake, hali ya umaskini na kupata watoto wengi umesababisha wanawake wengi wa eneo hilo kuteseka kutokana na kushindwa kuendelea kunyonyesha watoto wao wakiwa na njaa au wajawazito, hivyo kuwaathiri vibaya watoto wachanga kiafya.
Ukame ambao umezidi huku, utalala ukiamka utatafuta kama ni kibarua, hakuna kibarua unachopata. Ukienda kwa bwana ukimhoji, mimi nitafanya nini? Nataka nitumie family planning. Mzee anakwambia sisi wenyewe tumezaliwa karibu 10 na ni sharti wewe uzae mpaka umalize hao watoto wote.
Hali hii inaonekana katika familia nyingi kijijini humu na vijiji vingine kama Dzikunze, huku baadhi ya wasichana wakilazimishwa kuolewa na wazee wa makamu baada ya kupata ujauzito. Mwanafunzi wa chuo kikuu Mary Halua Charles anakiri kuwa msukumo wa rika na malezi duni ya wazazi ndiyo yamewafanya wasichana wengi wachanga kujihusisha na mapenzi ya mapema, na kwa kuwa wengi wao hawakupata elimu ya afya ya uzazi na kuishia wao kupata ujauzito. Hata hivyo, amewahimiza wazazi kuwa walezi bora na mfano mwema, huku akiwataka vijana wenzake kujiepusha na vitendo visivyofaa vya ngono.
Changamoto zenye huwa tunapitia sana sana ni peer pressure. Unaona ule msukumo wa marafiki, ndio nakwambia basi rafiki yangu ana boyfriend, pia mimi, ama rafiki yangu ana touch, mimi sina. Mimi lazima nifuate mtu mwenye yuko na pesa ili nifanye nini? Nipate ile touch, unaona? Sasa ile akifuata alafu ukiangalia nyumbani Nyumbani kwao ni poverty.
Wanaume pia wametajwa kuwa kikwazo kikuu katika kuendeleza huduma za afya ya uzazi, huku wanawake waliohojiwa eneo la Ndugumnani wakisema kuwa waume zao hawajakubali swala la upangaji uzazi. Jonathan Mung'aro kutoka wadi ya Sokoke anakubali kwamba wanaume wamekataa kukumbatia upangaji uzazi, yeye akiwa mmoja wao. Pia anapinga matumizi ya mipira huku akiyataka mashirika yasiyo ya kiserikali kuhimiza matumizi ya njia ya jadi za upangaji uzazi kama vile kuwasaidia wanawake kutambua siku zao salama.
Inabidi zile sindano sisi tunazikataa, tunasema afadhali wasidunge hizi sindano, na mara nyingine hata hisia zake zinakufa. Lakini wangekuja na mbinu mbadala zile za tunapanga uzazi lakini hatutumii dawa, hizo zingekuwa na uzuri zaidi kuliko vile wanavyopanga za masindano.
Wakazi hao wanaiomba serikali ikishirikiana na washikadau wengine kuwasaidia kupata chakula cha msaada na pia kuongeza vituo vya afya, kwani wengi wao hulazimika kutembea kwa muda mrefu ili kupata huduma za kiafya. Nicole Mwanza, Runinga ya Ebru.